إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن آخر وصايا الرسول صلى الله عليه وسلم. عليكم آمل أن تكونوا أقوى مني وتستطيعون السيطرة على عواطفكم حتى نهاية هذه الوصية عند احتضاره، وإلا فمعذرة لكم أيها الأحبة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia wasia wa mwisho aloutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo zuri kiasi gani unapojua kwamba umeondokewa na mzazi na amekuachia wasia. Wasia ule utatamani kila leo ukariri kusoma. Wasia ule utatamani kila leo usitoke katika maagizo. Wasia ule utatamani kila siku uwe ni wasia ndio mwongozo wa maisha yako. Huu ni wasia wa mzazi. Je, utakapokuwa wasia wa kiongozi wa ulimwengu, wasia wa mabwana wa mitume, sayyidul awwalina wal akhirina minar rusul, katika mitume wa mwanzo na wa mwisho, yeye akawa ndiye atakuwa bora wao, ndiye mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dharura waumini kujua kipenzi chao aliwaachia nini, aliwapa wasia gani, kwa sababu wasia wa mtume ni dira ya maisha yako, na ukikosa wasia huu bila shaka utakuwa waishi kinyume na maisha yako. Mmoja katika wanavyoni asema umuhimu wa kuhifadhi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama umuhimu wa mtu alioingia baharini na akawa anajua kuogelea. Bila shaka atakuwa hatatiziki kwenye bahari ile, kwa sababu anayo mafunzo yanayohusiana na usalama wa bahari, nao ni kujua kuogelea. Asema na mwanadamu atakapoishi duniani hana mafunzo, hana maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia itamtatiza, dunia itamlemaza, dunia itamtesa, dunia itamdhalilisha, kwa sababu amekwenda mahali na hana maarifa ya kuishi katika sehemu ile. Maarifa yetu, ujuzi wetu kuwa ni ujuzi utakaotusaidia, lazima uwe utakuwa ni ujuzi uliofungamana na mafundisho ya Mtume pale Allah alipokuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama naha ankum fantahu. Yale atakaowaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, kwa sababu ndio uhai wenu katika maisha yenu. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli.
Allah asema tikieni mwito wa Allah na mwito wa mtume. Kwa nini tuwe tayari kufuata mwito wa Allah na mtume? Kwa sababu ukifuata hivyo mwito wa Allah na mtume unakulekeza lima yuhyikum, katika kuwapa maisha bora. Kwa hivyo ni dharura tujue kwamba nini alituachia ni mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twajua mwisho wa maisha ya mtume ndiyo hija yake, na hija hii ndio ikaitwa hijjatul wadaa, hija ya kuaga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake ya haji, kabla hatujenda ile ya kufa, aliwaambia masahaba zake waliokuwa pale, anapokuwa akiwahutubia neno la kwanza aliwaambia, kaanni la alqakum ba'da amikum hadha, leo niko mbele yenu masahaba zaidi ya 100,000 wanampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam mdomo na sikio, na Mtume awaambia huenda baada ya mwaka huu hatutokutana tena. Jamani, kipenzi chako kikwambie hii ni mara ya mwisho ya kuonana, huzuni yake inakuwa kiasi gani? Je, akiwa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye anawaangazia maisha, kila tukio aya imeteremka, kila zuri mafundisho wahi umeshuka, wanaishi maisha ya raha, hawatatiziki. Leo anawaambia jamani, huu ndio mwisho wangu, huenda tusikutane tena. Lakini ndani ya hija hii ndiyo ikashuka aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Allah akashukisha aya hii wakiwa wako Arafa, kwenye Jabal Arafa. Leo nimewakamilishia dini yenu, haina upungufu, hakuna haja kila mmoja kuingiza lake, imekamilika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na neema yangu imetimia. Usifikirie utafanya lingine likuisaidie lilete kheri, utakuwa ni glasi iliyojaa maji, waongeza maji, utamwaga yaliyo ndani. Neema imetimia. Waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhia kuwa Uislamu ndio dini inayokubalika kwangu. Fabaka Abu Bakrin as-Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakrin as-Siddiq akalia sana mpaka sauti yake ikasikika ngurumo akulia. Faqalu ma yubkika ya Aba Bakr, mbona unalia, nini kinachokuliza? Innaha ayatun mithlu kulli aya unzilat ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aya imeshukishwa, mtume anatusomea, imeteremshwa, si mwanzo wa aya hii, ni kama aya nyingine tu. Sasa mbona unalia sana? Hawakufahamu wote. Faqala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq akawaambia, innaha na'yu nabii, innaha na'yu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tangazo la msiba wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dini ishakamilika, neema zote zimetimia, tushakubaliwa kuambiwa Uislamu ndio dini. Sasa mtume itakuwa hana kazi tena, ni kwamba mtume yuwaondoka. Fabaada tisati ayamin faraja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ila al-Madina, wakarudi Madina. Wa baada tisati ayamin nazalat akhiru aya fi al-Quran, ikashuka aya ya mwisho katika Qur'ani. Aya yenyewe yasema wattaqu llaha wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni siku ambayo nyote mtaregeshwa kwa Allah, mtarudi kwenu kwa Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mtaregeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa, alafu kila Nafsi. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi italipa kwa ilichofanya, kikubwa hata kidogo. Kama kwamba kuambiwa kaeni chonjo, ina maana safari ya kurudi kwenu iko karibu, na ya reti ingekuwa ukirudi ni basi, lakini utaulizwa kila ulichofanya ndicho utakacholipwa. Wahum la yudhlamun, wala hakuna yeyote ambaye atadhulumiwa siku hiyo. Ulichokifanya utakikuta. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wale mujrimun, wale wahuni, wale walokuwa majeuri katika ulimwengu huu watashtuka siku ya Kiyama kuona katika vitabu vyao hata mambo madogo, alikonyeza jicho tu kumdharau mwenzake, ipo. Watasema kitabu hiki kina nini? Kiandike makubwa, hata hivi vitu vidogo vidogo, petty petty things. Wasema hakuna kidogo mbele ya Allah, kwa sababu Allah mwenyewe ni Al-Aliyul Kabir, Allah ni mkubwa. Aya hii ikashuka, na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku tatu tu akaanza kuumwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maumivu yakawa yaendelea. Siku hiyo ameanza kuumwa zaidi, hawezi kunyanyuka mwenyewe kitandani. Yuko kwenye nyumba ya mkewe Maimuna. Akasema, ajma'u li zawjati, nikusanyieni wake zangu wote waje hapa. Fajumiat zawjatu, wakakusanywa wake azawjat, wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaja wote. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya baada ya kujiwa na wake zake. Nini alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atadhinuna li an amrala fi baiti Aishati, Aishata, mnaniruhusu mimi nikaugue nyumbani kwa Aisha? Jamani, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hahitaji kukuleta, yani kushauri. Amri yake, ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu fi amrihi. Akitoa amri hakuna chaguo kwa mume mwanamke au mwanamume, madamu ni amri ya Mtume lazima itiiwe. Lakini kuonyesha ubora, kaifa kana khuluqun nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi ilivyokuwa bora tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume awashauri, awaomba ruhusa. Tuangalie sisi tunavyoishi na ubabe wetu na wake zetu, ndio ujue kwa nini akaambiwa wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashauri wake zake na waomba muniruhusu nikaugue kwa nyumba ya mke wangu fulani Aisha, kwa sababu mpango wa kuzunguka leo ni ya huyu, kesho ni ya huyu, sina uwezo tena. Bila shaka waliridhika na wakatoa ruhusa hiyo moja kwa moja. Hapa ni somo kubwa la kujua waumini kwamba Uislamu hautabakia kwenye swala yako, Uislamu hautabakia kwenye saumu yako, Uislamu hautabakia katika haji yako, lakini Uislamu vile vile uko ndani ya tabia yako na miamala yako. Ishi Kiislamu kwa matendo, kwa maneno, kwa hali zako zote. Huyu ni Mtume aomba ruhusa kwenda kuugua kwake. Wewe hutoka bila ya kuaga, ukaja saa 8 za usiku atoka kuangalia sijui mpira saa 8 za usiku, mtoto wa watu amelala, kwao amezoea baada ya isha watu hulala.
Anakuja kumwamsha, na lau atachelewa kufungua mlango kuna na ngumi yaweza kumfuta. Na swali lao atauliza watoka wapi? Waniuliza mimi? Basi mvalishe kanga, shakuwa mke ni mimi sasa. Wewe waniuliza mimi? Muangalie kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha aliyokuwa akiishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam la yastati'u alqiyam, hawezi kusimama kutembea kwenda kwa nyumba ya Aisha. Fadakhala Ali ibn Abi Talib wal Fadl ibn al-Abbas, wakaingia hawa wawili watoto wa ami zake, Ali ibn Abi Talib akaingia na Al-Fadl. Fahamalahu, wakambeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuweni makini. Hii ni picha twaonyeshwa sisi kwamba mtihani kwa mwanadamu ni kitu kawaida. Hawa ni vipenzi vya Allah. Huyu ni mtume bora, Allah kamfanya bora kuliko wengine wote, lakini augua mpaka ashindwa kutembea. Wewe ukipatikana kidogo tu ushakwenda kwa wachawi na waganga. Mche Mungu. Abebwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atolewa kwenye chumba cha Maimuna, apelekwa kwa Aisha. Si safari ya mbali, nyumba za Mtume zimeshikana, ploteni zile, mlango baada ya mlango, lakini hawezi. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam washuhudia hili, wako msikitini, waanza kubabaika maswahaba na kuuliza bihala ma ahalla bin nabii sallallahu, Mtume amefikwa na nini? Amefikwa na nini? Mpaka kelele zile azisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wenye kulia, wenye kuuliza, wenye kufanyaje. Mtume asema, amwambia Aisha, wana nini hao? Amwambia yakhafuna alaik, wameanza kuwa na ugoga kuhusu kifo chako ya Rasulullah, wanaogopa, hawajui umefikwa na nini ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndio akasema, ihmiluni, nibebeni munipeleke. Fahamaluhu ila mimbarihi ila almasjidi wa suida ila almimbar, akabebwa mpaka ndani ya msikiti na akapandishwa juu ya mimbari yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba yake ndio hii ikaanza, ayuhan nas, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, kama kwamba mnaniogopea mimi kwamba labda nitaondoka. Faqalu naam ya Rasulullah, ndiyo. Faqala, akasema, ayuhan nas mau'idukum laysa mau'idukum ma'i laysa dunya, musiwe na wasiwasi, makutano yangu na nyinyi si ya hapa duniani, hapa ni mapambano tu, lakini makutano yetu ya furaha ni wapi? Mau'idukum minni inda alhaudhi, tutakutana kwenye birika langu la maji, sehemu ambayo nitakuwa nimeshikilia chombo mwenyewe kwa mkono wangu. Kila muumini akipita nampa glasi ya maji, maji ambayo kwamba man shariba minhu la yadhmau abada, mwenye kunywa hatosikia kiu. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaliwaza masahaba zake. Wallahi kaanni andhuru ilaihi min maqami hadha, na apa kwa Allah, kama najiona nimesimama kwenye sehemu lile la bawa la maji na naangalia waumini wangu wanavyopita. Jamani, hii ni ahadi ya Mtume, watu watakunywa maji. Allah tujalie ni wenye kunywa maji haya yenye kutumalizia kiu tutakaonyeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la kusikitisha, haya maji yana mtihani. Kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana afrutukum ila alhaudhi, mimi nitawatangulia nifike kwenye ile birika la maji, alafu itakuwa kuna watu watakuja haraka haraka wakitafuta na wao wapate fursa ya kunywa maji.
Basi watu wale watafukuzwa. Watakapofukuzwa kwa huruma zangu kwa umati wangu, atashindwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuvumilia, atasema innahum min ummati, hawa ni katika umma wangu, hawa ni waumini wangu, waacheni wanywe maji haya, kiu ilivyo siku ya Kiyama. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, ataambiwa, amwambie ya Rabbi innahum min ummati, ni katika watu wangu. Faqala, jibu litatoka likimwambia ma tadri madha ahdathu ba'dak, wewe ulipoondoka hujui walikuja kuwa wazushi kiasi gani. Hawa walikuja kuizusha dini mpya, wakaleta mambo mapya katika dini ambayo mimi sikuyafundisha. Hawana nafasi ya kunywa maji yako. Yale wale walokufuata wewe ndio wanastahiki kunywa maji hayo. Tahadhari na uzushi, tahadhari na bid'a. Kuna watu ukimwambia kitu hiki ni bid'a ukunja uso, kama umesema neno baya. Bid'a ni jambo baya jamani, na dalili ya ubaya ni kwamba Mtume katika khutba zake, khutbatul haja, akianza anaanza na kuhadharisha, iyyakum wa muhdathatil umur, na wahadharisha sana na kuzusha katika dini. Alikuwa kila khutba Mtume akikataza, hasara yake utakosa maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na khutba yake akasema, ayuha nnas, enyi watu, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apa kwa Allah mimi siwaogopei umaskini. Umaskini kwenu hauna madhara, kwa sababu umaskini hautakuondoshea riziki. Kila alokuja hapa amepangiwa riziki yake, na kwa riziki hiyo utaipata uwe maskini wa tajiri, ni kile kile. Kwa hivyo siwaogopei umaskini, lakini ninachowaogopea ni nini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, walakini akhsha alaikum ad-dunya an tanafasuha, nachoogopa na waogopea dunia, dunia itafunguka. Jamani, leo kila mtu amebeba dunia mfukoni, au si kweli? Na dunia iko mifukoni leo. Unachotaka unafungua kwenye simu yako, unapotaka kupajua unapaangalia kwenye simu yako. Dunia itawafungukia kiasi mtaanza kushindana, manake utayaona ambayo wewe huna, useme lazima nami niyapate. Sasa ukisha kuingia hapo, kwisha wewe. Heri umaskini umewastiri maswahaba, lakini huu utajiri kufungukiwa kwa dunia ni jambo ambalo litawadhalilisha. Mtasahau kwamba kama mtume amekufa nami mtakufa. Utasahau hilo, utakuwa unaiangalia dunia tu, uko kwenye mashindano tu. Ni wangapi leo wameisahau akhira yao kiasi mpaka anadhulumu damu yake, anaidhulumu damu yake. Ni wangapi kaka wangapi leo wanadhulumu ndugu zao wadogo katika mirathi? Hakuna. Ni ndugu yake mdogo wake, lau utamtemea mate yule, yeye atakurudishia ngumu. Damu si maji, amtetea, lakini huku amemdhulumu kwenye wirathi. Hajali, kwa sababu aona tukiamua kugawanya, mimi dunia hii ishaharibika, kwa hivyo twende hivi hivi. Subhanallah, kuna watu wamekufa na watoto wao hawakurithi, wamekufa. Sasa ni wajukuu na wao wameanza kufa, na bado ni vitukuu, na watu bado wameziia mali ile. Kwa nini msirithishane jamani? Kama aliyechuma ameacha, wewe utabaki? Wacha kujidanganya. Aliyechuma mali hii leo hayuko, wewe wakudandia hii itabaki na wewe. Lakini kwa ushindani wa dunia kwamba mimi nataka nifike kama alivyofika fulani, Hii dhambi hii imekuwa haionekani. Wenzetu walikuwa wakitishika na dhambi hii. Jamani, kuna kisa cha ajabu. Mwanamke mmoja alokuwa na mumewe mfanyibiashara mzuri. Yule mfanyibiashara aishi na mkewe vizuri sana. Siku moja akaja mwanamke kwenye ile biashara na hali yake ya haya na adabu, na mwanamke yule akamwambia yule bwana, mimi ni mjane, nimeolewa kwa muda mfupi, mume wangu amefariki, na mimi natafuta sitara katika hawa wafanya biashara hapa sokoni, nipo na vibiashara vangu, sijaona mtu mzuri mwenye tabia ya imani na tabia njema na dini zaidi yako wewe, naomba unistiri. Kwa ulimwengu wetu huu ishakuwa mtihani. Sema itakuwaje sasa na yule bibi ataambilika? Akajiuliza maswali, kila akenda atakujaribu, lakini betri mbaya, gari hai. Kila akitaka kupiga stati gari haikubali. Akaja tena yule mwanamke akamuuliza, ndugu yangu, nataka stara, vipi? Asema, mke wangu ninavyomjua hawezi kukubali hili. Akamwambia, vipi na ucha Mungu wako? Mimi nitakubali unioe kwa siri bila yeye kujua, mimi na wewe nakubali. Yule bwana akawa hana tena hoja, akamuoa yule mwanamke. Miezi 6 tu alikufa yule bwana. Lakini alipomuoa mabadiliko yakaonekana. Ni wajanja walio nyumbani. Basi tu maskini wamesahau ule ujanja wao au ubora wao, kipaji chao. Mwanamke kipaji chake ni nyumbani jamani. Hakuna mtu mkorofi kama Firaun, lakini alitulizwa kwa maneno mawili tu, qurratu ainun li walak la taktulu. Kwisha Firaun ataka kumuua Musa, ameua watoto 1000. Musa ametoka baharini, asema huyu ndiye mwanga huyu, mtoto gani atastahimili atupwe baharini? Huyu ndiye atakayenimaliza. Ua! Amwambia, mme wangu, kitoto kizuri hiki, furaha ya macho yetu, usimuue, atatusaidia, tutamwadopti awe mtoto wetu. Firauna, sawa, sasa takuwaje, atanyonya wapi? Kwisha. Allah amewapa fursa, lakini tatizo leo wake zetu, watoto wetu wa kike wamesahau kipaji chao ni nini. Allah asema litaskunu, wana nguvu ya kutuliza mambo, lakini wameingia barabarani kama sisi. Akirudi nyumbani amechoka kama wewe, atatuliza nini? Kama wewe alalamika una madeni, naye vikoba vinamdai. Sasa nani atampa maliwazo mwenzake? Atamliwaza. Watoto wa kike jitambueni, jueni nafasi yenu iko nyumbani kwenu. Wallahi hakuna neema ya mwanamke kama kuwa ndani ya nyumba yake. Akapika ni kama anaileta tasbihi, akapiga pasi nguo ya mumewe ni kama alokwenda jihad, akafanya nini ni kama aloenda makaburini kuzika. Wataka nini wewe? Neema hii kwani utakaa miaka mingapi? Na wewe mtoto wa kike unang'ara kwa miaka mingapi? Umejiuliza hili swali? Kwa nini usiende ukang'are huko akhira? Angalia Asia, yuko kwenye nyumba ya ufalme mkubwa wa Firaun, lakini aliona hapa hakuna kung'ara. Rabbi ibnili indaka baitan fil janna, nijengee nyumba ya peponi nitaenjoy. Hapa hakuna kuenjoy. Yule bwana akaoa na mkewe akachunguza, akaona huyu anavyokuja, uso wake unavong'ara, huyu kuna kitu nje. Akamwambia mfanyikazi khadima, hebu mfuatilie huyu akitoka, huyu ana mahali huyu. Nenda sokoni, kaa pale sokoni, akiondoka ondoka naye kwa siri siri. Yule akaenda akafuatilia, akamuona ameingia nyumba fulani, akauliza majirani, na kwa hilo mashaallah, kwa kunipasha, akapewa habari zote.
Wenyewe ita ubuyu, sio? Kamkorogea ubuyu. Akamwambia yule bwana ameoa nyumba kadhaa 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 mwanamke fulani. Sawa. Mwanamke mwenye hekima akasema, kama ameoa bila ya kuniambia, ina maana anipenda mimi, hataki niumie. Mwache, hii ni haki yake, amepewa na Mola wake. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Nitajifanya sijui. Wakaishi kama hajui. Yatakuwa haya kwetu. Lakini ikafika siku yule mume baada ya miezi 6 akafa. Ndiyo akafa. Baada ya mwaka mmoja akafa. Ameacha katika mali yake, akawa yule mume ameacha mfano wa dola 500 au 800. Yule mwanamke alichokifanya baada ya kufa mumewe tu, kuzikwa, akamwambia mfanyikazi kwamba hii pesa si yangu peke yangu, kuna na mke mwenza. Kumbuka ule kule alipooa mzee, ndiyo. Sasa mimi na yeye tuna thumuni hapa. Hii thumuni sifai kuichukua peke yangu, lazima tugawanye. Na mimi sitaki nilale na urathi, mali ya urathi usiku mmoja. Urathi huu si wa dadake, wa mke mwenzake ambaye ingekuwa ni adui kwake, asema itakuwa mimi siku moja nikilala nayo ni hatari. Chukua mpelekee, mwambie mume wetu amefariki kama unavyojua, na ameacha mali nimegawanya, mimi na wewe thuluthi yetu ni hii, kila mtu ana dola 8,000 hizi, katika thuluthi yetu kila mmoja apate 8,000. Ninachokusudia jamani ni kwamba hapa huyu mwanamke aogopa kula urathi wa mke mwenzake, wewe wala urathi wa dadako. Tuko pamoja? Mcheni Allah. Yule akenda nazo, alipofika akaingia, akampa pole, akamwelezea, ndio akamwambia hii ni amana yako. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa mke mwenzako. Asema thuluthi yenu ilikuwa ni 16, kila mmoja mmegawanya 8,000 yake, 1,800 yako. Akamwambia shukran, mwambie huyu bwana amekufa baada nishamaliza eda, alikuwa ameniacha kwa miezi 6, itakuwa ni haramu mimi kula urathi wake. Jamani, hawa ni wake wenza, hawathubutu kula urathi, kila mmoja huogopa urathi wa mwenzake. Wake wenza, ndugu, baba na mama, mnadhulumiana kwenye urathi, mtakuwa watu gani nyinyi? Mtamwambia nini Mola wenu siku ya Kiyama? Wapenzi waumini, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na waogopea dunia, msije kwa dunia ikawafungukia mukaanza kushindana kwa ajili ya kuipata dunia. Kama tanafasaha alladhina min qablikum, kama walivyoshindana walokuja Mayahudi na Manaswara wanavyoshindania dunia. Fatuhlikukum kama ahlakatkum, dunia isije ikawaangamiza kama ilivyoangamiza waliokuja kabla yenu. Hii ni jumla moja ya wasia, kuna jumla 6 insha Allah. Swala ya magharibi msikiti wa Ijumaa, kama wataka wasia wa mtume wako, tuwe pamoja ili tujijue turathi tuloachiwa na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nichague khutba hii katika mwezi huu? Huu ndio mwezi ambao hauna ikhtilafu kwa wanavyoni kwamba ndio mwezi alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajabu, unapokumbuka kuzaliwa kwa ndio mwezi alokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau ukamkumbuka mzazi wako mwema wakati wote, utahuzunika, utafurahika? Na bila shaka utahuzunika. Lakini leo kutotambua dini yetu, kutomjua mtume wetu, mwezi huu ndio tumeufanya mwezi wa ngoma na sherehe na kula sana, hali kwamba tulimkosa. Wanasema maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Madina siku alipokufa Mtume iliingia giza, ilizimika nuru yake. Sisi ndio huwasha mataa mengi kwa hali ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ittaqullah wastaghfiruh. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'a minhum wal amwat. Wa nas'aluka Allahumma an tarda an khulafa'ir rasul al-arba'a wa an sa'iri ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Allahumma irfa' al-maqta wal ghadaba 'anna. Wa la tusallit 'alayna bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamna. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin, wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.